Moja kati ya kitu ambacho kimegusa katika tasnia ya burudani Tanzania, pia katika record label WCB Wasafi, ni kuondokewa kwa mpenzi na mke wa bosi Babu Tale ambaye ni moja kati ya manager wa Diamond Platnumz, ambaye anaitwa Shammy. Sasa huyu mwanamke ambavyo amefariki kama alijitabilia kifo, na hivi imethibitishwa katika baadhi ya vitu vitatu ambavyo mimi nakwambia siku leo. Kwanza, Jokate Mwegelo katika akaunti yake ya Instagram ameposti picha akiwa yupo na marehemu Shammy ambaye ni mke wa Boss Tale ambaye sasa hivi hatunaye tena duniani. Akaandika ujumbe mzito sana ambao nakusomea siku leo. Shammy, tarehe 11 mwezi wa 6 2020, ulinitumia huu ujumbe wa simu buriani, nilelee wanangu. Nilishtuka kupata huu ujumbe kutoka kwako, sikuelewa. Leo bado sielewi, ila nitajitahidi kufanya kama ulivyoniambia. Na kupenda nilikuheshimu kwa sababu ulikuwa ni mtu mwema sana na muungwana sana. Ndio maana ulikuwa unasema kwamba unafunga safari kuja Kisarawe kuniona. Nikakuandalia na chakula maalum kama mgeni wangu maalum. Nilikuambia kipindi kile na ninavyosema tena leo hii, unapoelekea kuweka kwenye nyumba yako ya milele. Sijawahi kukutana na dada kama wewe, uliojaa upendo, ucheshi, uvumilivu, utulivu na akili. Na kila siku nilikuwa namwambia Babu Tale katika vitu inafaa amshukuru sana Mungu ni kupata mwanamke mzuri kama wewe, mama watoto wake. Licha ya urembo na umaarufu uliokuwa nao, lakini pia ni busara na utulivu sana. Upumzike kwa amani Shammy my dear. Akaweka alama ya upendo. Hii ameandika Jokate Mwegelo katika akaunti yake ya Instagram. Lakini pia uthibitisho wa pili ambavyo na kuonyesha sasa hivi ni uthibitisho kutoka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar ambaye anaitwa Paul Makonda. Yeye ameposti picha ambapo akiwa yupo Shammy pale na yeye Paul Makonda anamuhimiza ale chakula. Sasa yeye Paul Makonda akaandika maneno yafuatayo kama haya. Amesema, sikujua kama ulikuja nyumbani kuniaga, bali niliamini utapona shemeji yangu. Nakumbuka nilitumia muda mwingi kukuombea huku nikikubembeleza ule ili upate nguvu. Kumbe Mungu alikuwa na ratiba zake. Asante kwa maisha ulioishi hapa duniani, ila ujue ujumbe wako ulioniachia na uliomwachia Mama Kigani juu ya watoto wako tutalifanyia kazi kwa msaada Mungu. Pumzika kwa amani Mrs. Babu Tale. Lakini pia tunaona kwamba comment za watu wengi pia kama Aunty Ezekiel ameposti analia, umeona bana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinathibitisha kwamba alijitabilia kifo ni kuna baadhi ya clip ambayo inaenea katika mitandao ya kijamii hususan katika kipande cha Instagram ikionyesha kwamba mwanamke wa Babu Tale akiwa yupo na Babu Tale wanaimba wimbo wa Dunia Mapito. Kama ukienda kwa Mungu hautaulizwa kwamba ulikuwa ni mtu gani, utambue tu dunia ni mapito. Huu ni wimbo ambao aliuimba Bushoke Ruta na hii ngoma inaitwa Dunia Mapito, na of course ni nyimbo ambayo inawavutia watu wengi sana. Mpaka mimi mwenyewe leo asubuhi nimesikiliza nyimbo hii ya Dunia Mapito. Kwa hiyo sasa hivyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba alijitabilia kifo. Na kitu kingine ambacho watu wanazungumza kwamba huyu ni mwanamke, alikuwa ni mwanamke mkarimu sana na alikuwa anapenda watu, na of course tunaona kipindi hiki cha corona alikuwa amejitolea kutoa mandoo ambazo watu wanaweza kanawia maji na sabuni. Umeona bana, na alikuwa anafanya charity mbalimbali na watu wengi sana walikuwa ni mwanadada ambaye ni mzuri, mrembo, alafu mkarimu kama Jokate ambavyo amesema. Lakini cha msingi ambacho inabidi sisi tukipaswe kukitambua kwamba tumwombee Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini licha ya hivyo pia inabidi pia tutambue kwamba siku za mwisho hatuzijui na siku yetu hatuijui kwamba utatoka lini, utakufa lini. Kwa hiyo cha msingi ambacho inabidi tuzingatie ni kumrudia Mungu, kama ule wimbo wa Bushoke ambavyo ulikuwa unaimba, lakini pia kama wimbo ambavyo alikuwa anaimba yeye mwenyewe Shammy pamoja na mpenzi wake au mume wake Babu Tale. So ratiba ya mazishi ipo hivi: wakitoka Dar wanaelekea Kibaha, wakitoka Kibaha wanaelekea Morogoro. Kuna sehemu ambapo inaitwa Mkuyuni, kando kidogo na Morogoro mjini, ili kuweza kufanya shughuli zima za mazishi. Na kuna baadhi ya watu ambao wamehudhuria katika msiba huu ikiwemo familia nzima WCB Wasafi ikiongozwa na Diamond Platnumz, lakini Baba Kegani kama RC wa Dar es Salaam, lakini pia kuna baadhi ya watu wengi sana ambapo wapo wameenda kuhudhuria, ndugu jamaa na marafiki. Na taarifa ya msiba wake ilitokea tu punde ambapo asubuhi ya jana wakatangaza rasmi kwamba akapoteza maisha, kaiaga dunia. Na of course kutokana na mdogo wake Babu Tale alisema kwamba alikuwa anasumbuliwa na malaria, aliposumbuliwa na malaria akapelekwa mpaka hospitali, ndo huko umauti ukamkuta. So cha msingi ambacho sisi tunapaswa kutambua ni kumwombea, lakini pia kuombea ndugu wake wa karibu sana katika kipindi hiki kigumu ambacho of course ni mtu ambaye umezoea naye, unacheka naye, upo naye katika mambo mbalimbali. Anapotoweka duniani unakuwa na mshtuko mkubwa, na of course unapoteza amani kwa sababu mazingira ambayo upo naye. Na kitu ambacho cha msingi pia kumwombea Babu Tale katika kipindi hiki cha mpito ambacho ni kipindi kigumu kabisa, na as you know that kwamba wote tupo katika njia moja, kwa hiyo cha msingi tuwaombee wote. So nitakulipotia matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa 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 the title, lakini pia cha msingi ambacho inabidi ukifanya subscribe, click button ya kengele, alafu tutakuwa tunaenda wote sambamba kabisa kukupatia zile info ambazo zitakuwa zinaenda huko Morogoro na zinazoendelea hapa Dar